Jinsi ya kupokea utendaji wa nguvu za Mungu part 1P. Tunaweza tukaenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Mathayo 14 kuanzia 30. Tuendelee na hoja tuliyokuwa tunaitazama. Mathayo 14:30.
Mathayo 14 mstari wa 30 nasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
Alipoona nini?
Upepo.
Alipoona upepo. Alipoona upepo akafanya nini? Akapika yowe. Aliogopa, eh? Ha? Upepo unafanya unapika yowe. Hebu niwaulize. Ha? Nataka mnitazame hapa tafadhali. Hii mambo ya Biblia inakuanga nzuri sana. 30 anasema lakini alipouona upepo. Lakini alipoona upepo. Hebu niwaulize, wewe hujawahi ona gari likianguka? Sawa, hujawahi ona na hujawahi shuhudia maishani mwako mote. So uko kwenye gari, alafu taya imetoka lina yumba yumba viwango vya kwenda kuanguka. Unaweza ukapika yowe? Eh? Hata hamjanielewa. Nimekuuliza, hujawahi ambiwa, hujawahi shuhudia mwanguko wa gari? Wewe ukiwa ndani ya gari unajua linaenda, liwe linakaa hivi, wewe unajua linaenda. Hujawahi ambiwa kuna hatari taya ikitoka. Ukiona likiyumba yumba hivi mko kwenye hatari, hujawahi fundishwa. Ni kama mfano, acha niwape mfano basi, nitumie watu wachungaji, watoto wetu pia wanajua. Tutumie mtoto ambaye hajawahi elezewa. Kwenye hilo gari lina yumba yumba, atakuwa na wasiwasi yote?
Hapana.
Kwa sababu hana elimu kuhusu mwanguko wa nini.
Wa gari.
Sisi tunajua leo gari likianguka unapona kweli? Unaweza ukafa ukavunjika, si ndio? So tuna mafundisho tumefundishwa kuhusu mwanguko wa gari. Ndio sababu ukiona likiyumba, acha niseme ndio umekaa, driver akipeleka mbio, unasikiaje? Umeshika moyo mkononi, unakanyaka brakes mwenyewe. Kwa sababu wewe una elimu kuhusu hicho. So kinacho kufanya uwe na hofu si kwa sababu umeona gari likiyumba yumba, ni kwa sababu ya elimu uliyopewa kuhusiana na nini? Mwanguko wa gari. Imekaa clear. So Petro anapoona upepo, si upepo uliomfanya awe na hofu, ni upepo wa elimu ambayo alikuwa nao. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nafikiri mnaweza anza kujifunza kwa watoto. Kuna watoto, kwa nini wewe unamkataza asishike wembe mpya? Unaelewa wembe vile nakuanga? Ukitoka kwa pakiti yenyewe inacheza kweli? Ukigusa tu kidogo imekata. Kwa nini mtoto mdogo anataka hiyo wembe na wewe unamkataza? Kwa nini wewe umkataze?
Kwa sababu yeye hana elimu.
So yeye hana elimu kuhusu wembe, lakini wewe una elimu kuhusu.
Wembe.
So wewe unamkataza ni kwa sababu ya unakuwa na hofu mtoto atajikatakata kwa sababu ya elimu ambayo tayari unayo kuhusiana na nini? Na wembe. Haleluya. So anasema lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kusama, akapika yowe akisema Bwana niokoe. So kilichosababisha Petro asame si upepo, kwa sababu Yesu alitembea juu ya maji wakati kulikuwa na upepo. Haleluya. So kuna namna Yesu alikuwa na elimu tofauti, na kuna elimu ambayo Petro naye alikuwa nayo ndani yake, ikahudumu ndani yake hofu. Haleluya. Ilihudumu hofu ndani yake na ikasababisha akapika yowe. Ikasababisha akapika yowe. So si tukio aliloliona likasababisha.
Nafikiria hata tulielezea kuhusu kwamba unaona mtu anaelezea vizuri kuhusu magonjwa yake ni kwa sababu ya ile elimu ambayo amepokea, either cancer. For example, leo watu wanajua ukipata ukimwi wewe unaenda wapi? Kaburi sasa liko mbele, si ndio? Yeah. So lakini kama una elimu kuhusu ukimwi unaua, maanake utaishi bila wasiwasi. Naweza anza kufikiria watu ambao waliumbwa mara ya kwanza hawakuwa wanatazamia mauti kama sisi. Yani, unajua leo hii watu wanajua mpaka unahubiriwa kanisani kwamba unapoamka unakaribia nini? Kaburi lako. So leo hii watu hawaoni kuishi, bali watu wanaona tu kuondoka wanaona mauti, watu wanaona kifo mara kwa mara, lakini hawaoni kuishi miaka mingi. Haleluya! Maana saa hii hata ukienda kwa wale wanaishi miaka mingi, wenye wako na miaka 100 ama 90s, 80s, ukienda kumuuliza umwambie mimi naona umefanya kazi nzuri, umeishi vya kutosha, nilikuwa napendelea kwamba sasa uende vizuri, atasemaje? Nani amekuambia nataka kuondoka? Mi bado natazamia kuishi miaka mingine 5, miaka 10 mbele. Haleluya. So alikuwa na mtizamo wa kuona zaidi, kuishi zaidi. Haleluya. So 31 inasemaje? Sitaki kurudi nyuma sana kwa hiyo 30, maana nafikiri nilielezea.
31 nasema, mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Mara Yesu, so Petro aliomba niokoe, si ndio? So Petro na Yesu akanyosha. So anasema hivi. Anasema mara Yesu akanyosha mkono wake. Haleluya. So neno mara ni immediately. Immediately. Mara ni immediately. Ni immediately. So kwa nini Yesu alinyosha mkono wake? Kwa nini Yesu alinyosha mkono wake? Maana anasema mara akanyosha mkono wake immediately. So kwa nini Yesu akanyosha mkono wake? Ni kwa nini Yesu akanyosha mkono wake? Ni kwa sababu Mungu ni mtoaji. Ni kwa sababu Mungu ni mtoaji. Kila kutoa kuliko kwema. So Mungu anatoa kilicho chema. Ni kwa sababu yeye ni mtoaji. Kazi ya Mungu ni kutoa. Haangalii makosa. Ona, anamwambia Petro kwamba wewe mwenye imani haba, lakini imani haikuzuia, imani hapa haikuzuia Yesu kumwokoa. Haleluya. Si kama tunaona. Maana Petro hana imani ya kuokolewa, lakini aliokolewa ama kuokolewa. So nafikiri tukianza tulisema Yesu katika Mungu katika utoaji wake aangalii unaamini ama uamini, si ndio? Yeye anatoa. Haleluya. Yeye yuko tayari kufanya nini? Kuokoa. Haleluya. So Yesu alinyosha mkono kwa sababu Mungu ni mtoaji. So imani hapa ni kuona hofu. Imani hapa ni kuona hofu. Imani hapa ni kuona hofu. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Mbona uliona shaka? So imani hapa ni kuwa na hofu, ama ni kuona hofu, ama ni kuwa na mashaka. Imani hapa ni kuwa na hofu ama mashaka. Ni kuwa na hofu ama mashaka. So Petro alitazama shaka. Petro alitazama shaka ama hofu. Petro alitazama shaka ama hofu. Petro alitazama shaka ama hofu. Imani hapa ni kuwa ukubali kile Mungu ametoa. Imani hapa manake ni kutokubali kile Mungu ametoa. Imani hapa manake ni kutokubali kile Mungu ametoa. So hii ni wazi kabisa kwamba Petro hakukubali kile Mungu ametoa, ama hakukubali katika utoaji wa Mungu. So imani hapa manake ni kutokubali kile Mungu ametoa. Aha. Shida kubwa sio kwamba Hatujafundishwa neno la Mungu. Shida kubwa sio kwamba hatujafundishwa neno la Mungu. Shida kubwa sio kwamba hatujafundishwa neno la Mungu, bali ni kuweka umakini au kuzingatia. Shida kubwa sio kwamba hatujafundishwa neno la Mungu, bali ni kuweka umakini au kuzingatia. Kuweka umakini kwa kile umefundishwa. Narudia, shida kubwa sio kwamba hatujafundishwa neno la Mungu, bali ni kuweka umakini au kuzingatia. Maji siko sawa. Shida kubwa kanisani si watu hawajafundishwa. Hata kama kuna mchanganyiko, lakini kuna neno la Mungu anafundishwa humo ndani. So issue inapotokea kanisani leo, issue ya magonjwa, issue fulani, changamoto fulani. So utakapomuona mwamini ana hofu, shida ni kwamba hajafundishwa neno kweli. Amefundishwa neno lakini hajaweka umakini katika neno alilofundishwa. Haleluya. Hajaweka umakini. Hajazingatia alichofundishwa. Mtu anafundishwa kanisani, wakati issue inatokea halitazami tena neno la Mungu, anaanza kutazama kwenye kutokuamini kwake. Haleluya. Anatazama hofu, anatazama kushindwa, haoni kushinda. Haleluya. Hakuna siku kanisani tunafundisha watu kushindwa, tunafundisha kushinda. Haleluya. So shida si kwamba watu hawajafundishwa, bali ni kutokuweka makini katika au kuzingatia katika hilo neno. So Petro hakuwahi kuwa amezingatia ujumbe. Petro hakuwahi kuwa amezingatia ujumbe wa habari njema. Petro hakuwahi kuwa amezingatia ujumbe wa habari njema. Na nyinyi mnaweza mkamsoma Petro mambo ambayo alikuwa akiyafanya. Petro alifanya mambo mengi. Kaenda akamkana hata Yesu. Yesu akakufa, jamaa akarudi kufua samaki. Haleluya. Yesu nani alitokewa na wakati Yesu aliwatokea kwenye wakifua samaki, Petro alimtambua kweli mara hiyo hiyo? Unaona hakumtambua. Wakati Yesu amefufuka, mwana mama akaleta ujumbe wa ufufuo wa Yesu. Petro, inaaminika ni Petro ndiye alikimbia mbio sana kuelekea kaburi kwenda kuthibitisha. So mnaweza mkaona Petro alikuwa hajazingatia nini? Na tunamuona mpaka Petro anakuja, nani Paul anakuja kumwelekeza mahali, si ndio? Petro yule yule. Petro yule yule mpaka anakuja anasoma nyaraka za Petro. Sasa Petro anasoma nyaraka za Paulo, alafu anakama anasema nyaraka za Paulo zimejaa kweli wokovu. Haleluya. Zimeelezea zaidi kwa kina kuhusu kuokolewa kwa haki, kuokolewa kwa imani. Haleluya. Yaani kule kuokolewa kwa imani ama kupata haki kwa imani. So unaweza ukaona changamoto ambayo Petro alikuwa nayo. Hakuwahi zingatia ujumbe wa habari njema. Haleluya. Kwa sababu amejikuta kwenye mambo mengi ambayo kweli yalikuwa yanaleta shida. Ni nani alisema kwamba turuhusu tujenge vipanda hapa? Ni Petro tena. Tunaona vile changamoto ambazo jamaa amekutana nazo. Ambia turuhusu tujenge vipanda vitatu. Maana yake hata maono yale hakufanya nini? Hakuyaelewa.
Yeye bado ndiye alikuwa anapinga Yesu asiende mbinguni.
Ni ule ule tu bado alikuwa na wazo. Shetani anamtumia kuzuia Yesu asiende kufa na kufufuka kwake. Haleluya. So mnaweza mkaanza kuona story ya Petro vile alivyo. So shida sio kwamba hujafundishwa. Maana Petro alikuwa ametembea na Yesu. Haleluya. Yesu angetokea from nowhere kama hajawafundisha alafu atembee juu ya maji. Yesu alifanya specific muujiza ule wa kutembea juu ya maji na kusudi. Haleluya. Kuna kitu Yesu alikuwa anataka kuwafundisha, anawafundisha wanafunzi, lakini tunaona kwamba iliwaletea changamoto. Petro akaanza kupinga muujiza ambao Yesu alikuwa amefanya kuelekea wao. Haleluya. Kumbe Mungu anaweza akatoa kwako na pia ukakataa, ukapinga kwamba hutaki utoaji wa Mungu. So ni hivyo. So Petro hakuwahi weka ama hakuwahi kuwa amezingatia ujumbe wa habari njema. So imani hapa ya Petro, imani hapa ya Petro, imani hapa ya Petro, imani hapa ya Petro ilielezewa katika maneno yake.
Imani haba ya Petro ilielezewa katika maneno yake. Imani haba ya Petro ilielezewa katika maneno yake. Yaani si Yesu anamwambia wewe mwenye imani haba. Kilichosababisha Yesu amwambie wewe ni mwenye imani haba ni kwa sababu ya maneno aliyoyatoa nani? Petro. Haleluya. Maneno yale yalidhihirisha kwamba hana imani. So hakuamini nguvu za Mungu za uokoaji. Petro hakuamini nguvu za Mungu za uokoaji. Hakuamini nguvu za Mungu ambazo zinaokoa. Petro hakuweka imani katika nguvu za Mungu zinazookoa. Hakuweka imani. Kila ninafurahishwa pale ni kwamba licha kuwa hakuweka imani, lakini bado Kristo alimuokoa. Haleluya. So hakuweka imani katika nguvu za Mungu za uokoaji. Ukisoma Romans chapter 1 verse 16, Paulo anasema sionei haya injili, si ndio? Kwa sababu ni nguvu za Mungu zinazookoa. Haleluya. So Petro hakuamini Romans chapter 1 verse 16. Haleluya. Hakuweka imani pale. Ndio sababu alianza kusema. Matthew ni Matthew 31, Matthew 6:31. Matthew chapter 6 verse 31.
Nasema msisumbuke basi
Msisumbuke basi
mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini.
So neno kwa Kizungu ili neno ama kwa KJV neno msisumbuke linasemaje? Msisumbuke kwa KJV inasemaje? Take no thought. Take no thought. Take no thought. Take no thought. Unajua kwa Kiswahili inasemaje? Msisumbuke. Tayari imeanza kukwama. Usianza kujisumbua hapa, kesho utakula nini? Kwani nitakaa tu nisitafute chakula cha kesho? Wewe utakaa tu ati kesho hebu soma tena nisikie hiyo. By the way, hii Biblia naye inakuanga na mambo tu mengi humu ndani.
Nasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini.
So tusifanye kazi. Unajua kufanya kazi pia kunakuwa na masumbufu huko. Ama kuna kazi rahisi. Maji nikikuta ndio unakata nyasi, jasho linakutoka tu, nakapanga pale, maybe hata akachakua sharp. Unajikasa kwa bidii. Au unakuwa unafanya ukifurahi. Joshua kangi mpaka unachoka. Wewe ni customer. Au unacheka. Kila kazi ambayo mtu anaifanya kuna changamoto zake. So ni kwa nini unafanya? Si kwa ajili ya kesho, si kwa ajili ya ukule. So kama hutaki, maana hakuna kazi soft soft. Hata sisi hakuna kazi soft. Mapepa mtu bubu, mnaenda mnateleza, mnaanguka, mmeumia, unatoka hapo unafanya hivi. Hapo niambia ni raha.
Kama umenyeshewa.
Ama umenyeshewa, mvua inanyesha, umekaa pale nje. Raha iko. So kwa Kisungu anasema take no thought. So kuna kitu thought, thought. Usichukue. Take no thought. Take no thought. Namna gani mtu anachukua thought? Namna gani mtu anachukua hiki kitu kinaitwa take no thought? Namna gani mtu anakichukua? Unachukuaje thought? Maana unaambiwa usichukue. Haleluya. Usichukue hizo thought. Usichukue hizo thought. Namna gani mtu anachukua thought? Thought kwa Kiswahili ni wazo. Namna gani mtu anachukua wazo? Haleluya. Ni namna gani mtu anachukua wazo? Jibu rahisi ni kwa kusema. Ni kwa kusema. Ni kwa kusema. Unasema. Au namna gani unajisumbua? Namna gani mtu anajisumbua? Namna gani mtu anajisumbua? Maana amesema musisumbuke, eh? Musisumbuke. Ni namna gani mtu anajisumbua? Namna gani mtu anajisumbua?
Ni kwa kusema bado. Ni kwa kusema. Namna gani mtu anajisumbua? Ni kwa kusema. Ni kwa kusema. Wakati Martha na Mary, ukitaka kujua mmoja alikuwa anajisumbua, tunajuaje? Alimwendea Yesu akamwambiaje? Hebu nikuulize, tuko kanisani, kuna wale wanapangusa, kila mtu anafanya kila anafanya. Kama tumenyamaza tutajua mtu ambaye anaumia. Tukitaka kujua unajisumbua, shida imetokea, ni kwa kusema kwako, si ndio? Bwana, hata humu kanisani wakati mwingine mnajitolea, mnanisaidia. Oh. Haleluya. Tutakuelewa, si ndio? So tutatambua kwamba unajisumbua kwa sababu so ufanyi hiyo kazi kwa hiari, si ndio? Kuna namna unafanya lakini unaumia. Unaumia ndani yako. Unaona wengine hawakusaidii. Hawa wanafanya tu shughuli zao, kazi yao ni kuja kukaa kwenye kiti chenye hawajapangusa. Sasa wakati mwingine unaweza kuwa unaongea maneno lakini maneno yako yanadhihirisha kwamba kuna namna ambavyo unajisumbua ndani yako. Ufanye hicho kitu kwa sababu unakifanya. So ni kwa kusema. So ametuelezea vile masumbufu yanakuja. Yesu ametuelezea vile masumbufu yanakuja. Masumbufu yanakuja kwa kusema. Masumbufu yanakuja, yanakuwa halisi kwa sababu umesema. Ni kwa sababu umesema. So masumbufu, ametuelezea vile masumbufu yanakuja. Manake masumbufu yanakujaje? Ni tule nini? Haleluya. Wakati wa mtu anasema ni tule nini? Manake tayari anadhihirisha masumbufu. Haleluya. Anasema tule nini? Tule nini? Tule nini? Unajua wakati mwingine bibi na bwana wakiishi pamoja, wakati mwingine bibi anaweza akaongea maneno hapo ukajua kumbe anakanga kwangu kwa kuvumilia. Maana kama haongei, anachekacheka tu, anaongea vizuri, utajua. Lakini kuna maneno anaweza zungumza mpaka ukasema, we, kumbe huyu mimi nafikirianga ananipenda tu, kumbe ninamuudhi. Kuna vitu nafanya hapendi, kumbe hapa kukaa kwangu yani ni kujilazimisha tu, ni kujikasa tu. Haleluya. Ndio sababu waume wengine kuna mambo mke wako anaweza ongea mpaka ukarudi chini ukafunjika kabisa, ukanyenyekea, kaanza kutoka machozi ukimkumbatia, ukimwambia tafadhali usiende, tafadhali usiende. Haleluya. Ni kwa sababu wewe ulikuwa unaona unafanya right, lakini kuna maneno anaongea mpaka unajua kumbe. Maana kama angeliongea au ungejua, wewe ulikuwa unajua wewe ndio unamsaidia sana, wewe ndio unatoa msaada kwake mpaka amekuja kukaa kwako. Si kama unapata picha. Haleluya. Yes. So masumbufu yanakuja kwa kusema. Namna gani mashaka yanaingia kwa maisha ya muamini? Namna gani mashaka yanaingia kwa maisha ya muamini? Ni kwa kupitia maneno yake. Namna gani mashaka yanaingia kwa maisha ya muamini? Ni kwa kupitia maneno yake. Ni kwa kupitia maneno yake. Mashaka inaingiaje ndani ya muamini? Ni kwa kupitia maneno yake. Ndio sasa tunasema chunga sana unachosema, chunga sana unachoongea kama muamini. Ni kwa kupitia maneno yake. Namna gani mashaka inaingia kwa maisha ya muamini? Ni kwa kupitia maneno yake. Manake muamini anahitaji kusema uaminifu wa Mungu. Muamini anahitaji kusema, kuongea, kutamka uaminifu wa Mungu. Unahitaji kusema uaminifu wa Mungu. Licha kuwa kuna changamoto, licha kuwa kuna kile kinatendeka, muamini anahitaji kusema uaminifu wa Mungu. Nguvu za Mungu, ama ani asungumze nguvu za Mungu, asungumze uamini wa Mungu au wasifu wake. Asili ya Mungu. Sema kuhusu wasifu wa Mungu. Ongea kuhusu asili yake.
Ndio changamoto iko, lakini zungumza wasifu wa Mungu, zungumza wema wa Mungu. Haleluya. Hivyo ndio, yani unazungumza positive kwenye ile hali. Usipofanya hivyo utashangaa sana. Wengi wanazungumza mashaka. Acts chapter 26, 60, number 6 na number 8. Matendo ya Mitume 26. Matendo ya Mitume uko wapi? 26 pale 6 na 8.
Matendo ya Mitume 26 mstari wa 6.
Na mpaka na 8 pale.
Na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi ya baba zetu
Nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi ya baba zetu
waliopewa na Mungu, ambayo kabila zenu 12 wanataraji kuifikia, wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku. Nami ninashtakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hilo, e mfalme.
Yeah.
Kwa nini limedhaniwa kwenu kuwa ni neno lisilo sadikika kwamba Mungu awafufua wafu?
So huyu ni nani? Huyu ni Paulo. Huyu ni Paulo. Hawa watu waliweka shaka juu ya ufufuo wa wafu. Hawa watu ambao Paulo anaongea na wao waliweka shaka juu ya ufufuo wa wafu. Anawaambia hivi, anawaambia kwa nini nimetaniwa kwenu kuwa ni neno lisilosadikika kwamba Mungu awafufua wafu. Haleluya. So Paul alijuaje wanashaka maneno yao? Haleluya. Kuna namna ambavyo walikuwa wanaongea. So walikuwa na shaka, waliweka shaka juu ya nini? Ya ufufuo wa wafu. Ufufuo wa Kristo hautakiwi kuwa kitu cha kudhania. Ufufuo wa Kristo hautakiwi kuwa kitu cha kudhania. Siku moja nashukuru mafundisho ambayo tunafundishwa kuelekea ufufuo wa Kristo, Injili. Na pia nami huko mbeleni nitakuja kufundisha sana kuhusu huo ufufuo wa Kristo. Ujue Yesu alikufa na mwili aliyokufa nao, na huo mwili ndio alifufuka nao, mwili wa kawaida. Haleluya. Yaani mwili ambao Yesu alikufa nao ukiwa na misumari na kila kitu, alifufuka the same. Haleluya. Na kuna sababu tutakuwa tukielezea ni kwa nini Yesu alikufa na huo mwili na akafufuka na huo mwili. So mwili wake haukupata uharibifu. Haleluya. So Yesu kuvalishwa mwili mpya ama kubadilishiwa mwili, hakubadilishiwa akiwa kaburini. Haleluya. Kaburini alitoka na mwili wake wa kawaida aliyokufa nao. Ndio sababu aliwaambia nishike nishike. Baada ya ufufuo alisema shikeni shikeni mimi tu. Thomas alihitaji kuona misumari, si ni kweli? Alipoona akafanya nini? Akasadiki. Tuko pamoja. So Yesu alikufa, kuna sababu iliyosababisha Yesu afe na huo mwili, na kuna sababu Mungu alimfufua. Yaani ilikuwa ni makusudi kabisa Yesu kufufuka akiwa na mwili aliyokufa nao pasipo uharibifu. Ndio neno litimie, by the way, si ndio? Maana neno lilisema mwili wake hautapata uharibifu. So angepata uharibifu ingekuwa ni shida. Ama Mungu angembadilishia kaburini aje na mwili wa ufufuo, yani mwili usiokuwa wa damu na nyama, manake ingeleta shaka, kwa sababu sasa neno lilisema mwili wake hautaharibika. Tungeuliza, wewe ulikufa na misumari, leo hiyo umefufuka, una mashimo kwenye mikono zako, hatuoni alama alama. So walikuwa na right ya kumkataa, si ndio? Walikuwa na right ya kumwambia wewe si yule ambaye alikufa, na si wewe tunakuhitaji. Sisi tunataka yule alikufa alikuwa na misumari. So ilikuwa ni kibarua cha Yesu kuwaelezea kabisa wanafunzi mpaka na habari za kuvalishwa miili mpya. Haleluya. Na Paulo amefundisha sana kuhusiana na miili za kufikwa taji, kufikwa mwili wa kutokuharibika. Haleluya. Huu wa kuharibika tunafua, tunapewa mwili wa kutokuharibika. Haleluya. So ufufuo wa Kristo hautakiwi kuwa kitu cha kudhania ama kuwekea hofu au mashaka. Kuwekea hofu au mashaka. Ufufuo wa Kristo si kitu cha kuwekea hofu au mashaka. Ufufuo wa Kristo ni muujiza. Ufufuo wa Kristo ni muujiza. Ufufuo wa Kristo ni muujiza. Yaani kama vile Yesu alitembea juu ya maji.
Wanafunzi hawakuamini kama Yesu anatembea juu ya maji. Haleluya. Kama vile wanafunzi walikataa kuamini kuhusu Yesu anatembea juu ya maji, hivyo hivyo, yani walidhania is a ghost. Haleluya. Hii ni pepo hili. Hii haiwezekani. Walichukulia kitu cha kawaida kwamba hata haiwezekani. So ufufuo wa Yesu Kristo si kitu cha hivyo. Ufufuo wa Kristo ni muujiza. Ufufuo wa Kristo ni muujiza. Ufufuo wa Kristo ni muujiza. Hivyo maisha ya Kikristo ni muujiza. Hivyo maisha ya Kikristo ni muujiza. Maisha ya Kikristo ni muujiza. Ni muujiza. Mauti ya Kristo ni muujiza. Mauti ya Kristo ni muujiza. Haleluya. Mauti ya Kristo ni muujiza. Pia kuketi kwake ni muujiza. Pia kuketi, nimesema ufufuo wa Kristo ni muujiza. Hivyo maisha ya Kikristo ni muujiza. Mauti ya Kristo ni muujiza, na pia kuketi kwake ni muujiza. Haleluya. Kukaliwa na Roho ni muujiza. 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 Msamaha wa dhambi ni muujiza. Msamaha wa dhambi ni muujiza. Msamaha wa dhambi ni muujiza. Hivyo muamini ni hekalu la miujiza. Hivyo muamini ni hekalu la miujiza. Hivyo muamini ni hekalu la miujiza. Muamini ni hekalu la miujiza. Maisha ya muamini ni miujiza. Maisha ya muamini ni miujiza. Maisha ya muamini ni miujiza. Yaani linapokuja swala la miujiza ni ulimwengu wetu. Ni kitu cha kawaida kwetu. Yaani ni kitu ambacho kikitokea hatushangai. Haleluya. Ni kitu ambacho kikitokea hakishangai. Haleluya. Dunia kweli. Dunia ni nzuri. Ishi katika hekima ya Mungu. Matendo ya Mitume 12. Acts chapter 12 verse 5. Alafu tutasoma, utaruka usome verse 12 mpaka verse 15.
Mstari wa 5 nasema, basi Petro akalindwa gerezani,
Basi Petro akalindwa gerezani.
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Aya.
Verse 12 inasema,
12 mpaka 15.
na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha,
So furaha ni nini ilisababisha asifungue lango? Tunaambiwa ni kwa ajili ya furaha.
bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu.
Una nini?
Wazimu.
Nakumbuka hao watu walikuwa hii somo ni nzuri by the way. Hao watu si walikuwa wanaomba.
Yeah.
Majibu yamekuja. Si majibu ya waliokuwa naombea yamekuja.
Yeah.